Ninaanza na gazeti la Uhuru ambalo linaandika Magufuli afichua mtandao hatari unajihusisha na vitendo vya ufisadi wa fedha za umma, atuma wakuu wa wilaya kwenda kupiga kazi kweli kweli, waonywa kujihadhari na kufanya mapenzi na wanafunzi. Na katika habari picha wanaonekana wakuu wa wilaya wateule wakisubiri kula kiapo cha maadili ya viongozi wa umma Ikulu Dar es Salaam hapo jana. Majambazi matatu ya uawa huko Tanga ni yale yaliyokuwa yamejificha katika mapango, ambapo operesheni maalum ya vikosi vya jeshi imefanikiwa kuwakamata na kuwaua watu watatu ambao wanadaiwa kuhusika na mauaji ya watu wanane wa kitongoji cha Kibatini na matokeo mengine yaliyofanyika jijini Tanga hivi karibuni. Chadema wapoteza mbunge, habari hiyo inaandikwa katika ukurasa wa 4. Nitakusomea katika magazeti mengine. Tundu Lissu ahojiwa saa 3 alala rumande. Hili ni gazeti la Habari Leo. Madisi wapya watatu watemwa ni Warombo, Serengeti, Ikungi, nafasi za jazwa na wengine. Na marasi watatu waapishwa, madisi nao wala kiapo cha uadilifu, na katika habari picha wanaonekana pia. Nangole wa Chadema avuliwa ubunge Longido, ni baada ya uamuzi wa mahakama hapo jana. Gazeti la Rai linaandika agizo la Magufuli sasa la tekelezwa. Na Dkt. Tulia awanyosha wabunge wa Tukutu, linaandika gazeti la Rai. Wabunge ukawa jeuri, pia linaandika gazeti la Rai katika ukurasa wake wa mbele. Majira linaandika pigo Chadema, mahakama kuu yatengua ushindi wa mbunge Ole Nangole, asema hajaridhishwa hukumu jimbo la Pangani mwezi Julai. Habari hiyo inaandikwa kwa undani katika ukurasa wa 4. Magufuli akabidhi rungu madisi wapya, na pia kuna habari kuhusiana na majambazi waliochinja watu huko Tanga wauawa. Gazeti la Umma Tanzania linaandika ujasusi wa Magufuli achimba historia za madisi wapya, asema kuwapata haikuwa kazi rahisi, atamba kuwamwaga waliokosa vigezo. Chadema yapata pigo mara mbili, ni kuhusiana na mahakama kuteua ubunge wa Nangole, lakini pia Tundu Lissu kulala rumande kwa uchochezi. Taifa Letu, gazeti hili linaandika nalo kuhusiana na rungu la Magufuli la viweka njia panda vyama vya upinzani. Habari hiyo inaandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na katika habari picha anaonekana mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akiwa na aliyekuwa mgombea urais kupitia chama hicho Edward Lowassa. Jambo Leo linaandika mtu mmoja kazi moja, ni kauli ya Rais Dr. Magufuli. Na ukimwi utapimwa kaya kwa kaya, si nyumba kwa nyumba, ni kauli ya takwimu. Mtanzania linaandika bilionia aibia TRA milioni 7 kila dakika. Rais Magufuli asema amenaswa, amewekwa sehemu salama, awapa rungu madisi wakorofi kushughulikiwa. Tugeukie katika gazeti la Daily News ambalo lenyewe linaandika kuhusiana na changamoto kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ambao wameagizwa kuhakikisha wanasimamia ukusanyaji wa kodi au mapato, lakini pia wameonywa kutotumia vibaya madaraka yao. Naandika pia kuhusiana na kupitishwa kwa muswada wa sheria ya manunuzi, na linaandika kuhusiana na watuhumiwa wa ujambazi ambao wameuawa huko Tanga, ni watatu hao. Tugeukie katika gazeti la burudani ambalo ni mahususi kwa michezo, linaandika Yanga Sports Club kutimkia Ulaya tena. Wachezaji Yanga wakosa bahati. Haya linaandika katika kurasa za ndani za gazeti hili, lakini pia Ronaldo awatisha mabeki wa Poland. Kocha mpya kutua Simba Sports Club hii leo. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la burudani linaandika N'Golo Kante amponza Zidane na Rais PSG awachimba mkwara masta. Nihitimishe na hili ambayo nasema Ronaldo awatisha mabeki wa Poland. Tuishie hapo kwa sasa katika dondoo hizi za magazeti awamu ya pili ya kipindi hiki cha Jambo Tanzania. Tutakusomea tena dondoo hizi za magazeti na kurejesha kwa Gabriel Zakaria kuhitimisha mazungumzo na mgeni wetu hapa studio.